Ameni, ameni. Leo kwa makusudi kabisa nataka niongee na wazazi au yani wazazi ambao wamekwisha kuzaa ama wanategemea kuzaa kwa namna yoyote ile, nadhani maneno haya yatakusaidia. Nina mada leo inasema njia bora ya kuwasaidia watoto ama kuwaepusha na matendo maovu, nikiwa namaanisha punyeto, kujizini, zinaa ama mahusiano ya kimapenzi. Njia bora ya kumnusuru mwanao, ya kumsaidia mwanao. Hiyo sio mpaka wewe mtoto wako uliyemzaa, anaweza kuwa ni mtoto unaishi naye, ni mtoto wa hiari, kwa namna yoyote ile, ila madangu inasema hivyo. Kabla ya kwenda mbali, nisome maandiko katika kitabu cha Mithali sura ya 22 na ule mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Nisome hapa 22:6, nasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha, hata aiacha. Narudia tena, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ni dhahiri kabisa kwamba wazazi wengi wanatamani watoto wao wawe na adabu, wawe na maadili. Yaani wengi wanapenda matokeo ya ibada, ila ibada zenyewe hawazipendi. Na ifahamike kabisa kama ilivyoandikwa kwenye Zaburi 127 mstari wa kwanza na pili, ambao sitausoma kwa ajili ya muda. Nasema Bwana asipoujenga, au niisome Zaburi 127, Bwana asipoijenga nyumba, wewe unaijenga unafanya kazi bure, utamtesa mtoto, utapiga, utafanyaje, lakini hakuna ambacho utaweza kunusuru. Nasema hivi Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Nisome tu mstari wa kwanza. Mtoto wako usipokuwa na Mungu, usipokuwa na wokovu, hautaweza kumsaidia kwa lolote. Utajaribu kumkunja huku, utamkunjia huku, utamkunja, utampeleka huku, lakini bado hautasaidia lolote. Utajaribu kumwambia mwanangu, soma Biblia, unajua Mungu atakusaidia. Lakini kwa sababu anasoma Biblia sawa na shauku ya uovu ambao umekaa kwenye ufahamu wake na kwenye mwili wake, akiingia kusoma Biblia atakutana na vitabu kama kitabu cha Wimbo Ulio Bora, atakutana na maandiko ambayo kama mimi alikuwa ananitia moyo sana, nilikuwa nayapenda sana. Anasema kwa nini kuiamsha mapenzi, yaache hata atakapoona vyema yenyewe. Kwa hiyo kumbe ile kwanza hajaandikiwa mtu ambaye hajaolewa, lakini kwa sababu ya umalaya na uhuni mwingi ambao ni umejaa kwenye ufahamu, ilikuwa inanibariki sana na kusema kwamba basi labda ni wakati wake, labda mapenzi yani, labda ni wakati wake, hii tamaa hii, labda ndo wakati sasa, nifanyeje nifanyeje. Lakini niseme au niishie kumshukuru Mungu kwa ajili ya msaada mwingi ambao amenisaidia na mimi nije kukusaidia wewe kama hivi, ila ikiwa utaona vyema. Cha kwanza kabisa nimeandika hoja kadhaa. Hoja ya kwanza nasema ukali unaweza kumnusuru mtoto. Ukali hauwezi kumnusuru mtoto. Ukali hauwezi kumsaidia mtoto. Kuna wazazi wengi wanakuwa wakali kwa watoto. Wewe nakupiga sio nani? Ondoka huko. Yaani unaona anatumia ukali, anatamani amkanye mtoto, lakini kwa sababu ule ukali hauna Mungu ndani yake, atakuwa anaogopa kufanya uovu au kufanya ujinga wowote akiwa anakuogopa mzazi. Lakini ukimuingizia njia fulani, ukimuingizia mfumo fulani wa maisha, atakuwa anaogopa kufanya dhambi akiwa anajua madhara yake. Mfano, mimi baba Mbarikiwa ni baba katika roho, ni baba wa kiroho, lakini pia naweza nikasema ni baba katika mengi kwa mwili, amenisaidia kwa mengi sana. Kwa hiyo nikimuita baba, ninaona ni baba inamezeka, yani sio baba ya kung'ong'a, naona ni baba inayomezeka. Sasa kitu kikubwa ambacho amekifanya, ametupa au amenifundisha mfumo wa kumpenda Mungu. Yaani unaogopa dhambi sio kwa sababu Mungu mbinguni atakuchoma moto. Unaogopa dhambi kwa sababu ya madhara yake. Tulitishiwa ukijizini, ukijichua, sio punyeto, ukiwa na tamaa, ukimsengenya mwenzako kuna jehanamu ya milele utaungua, sijui. Tulijikaza tulivyosikia maneno magumu kama hayo kwamba utaungua, utakaa jehanamu ya milele.
Tuliposikia maneno kama hayo tuliogopa na kulia kwamba Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Tulitubu siku moja, siku ya pili, wiki ya kwanza, kusema Mungu, nikirudia kujichua, nikirudia kujizini, hakika uniue, unifanye chochote, nisirudie tena, Mungu nisaidie. Lakini tulijikaza, ama nilijikaza kwa muda mchache sana, na baadaye ile tamaa na zile hisia za kujizini zikuja kuinuka juu sana na kwa nguvu. Kwa hiyo ni nini hapo nasemea? Nasemea ukali hauwezi kusaidia. Sisi kilichotusaidia hivi tulivyo sio ukali wa Mbarikiwa, ila ni maisha, ni mfumo ambao ameuweka, kwa sababu unajua, yani unaona kabisa madhara ya dhambi unayaona moja kwa moja, madhara ya zinaa unayaona moja kwa moja, unaona moja kwa moja bila kusubiri kwamba wengi walokole wengi wanaangukia hapo, kwa sababu anajua akili inamwambia akizini anaogopa jehanamu. Jehanamu iko mbali. Kabla ya kwenda jehanamu, mtu mmoja aliwahi kutoa mfano kwamba kama unaenda chooni, kabla ya kufika chooni ile harufu ya chooni inaanza kuvuta kwamba unaelekea chooni. Na akisema kwamba kama unaenda hotelini, kabla ya kufika hotelini penyewe kuna harufu itakuwa na kuvuta, harufu za vyakula fulani hivi. Yaani kabla ya kufika chooni unakuwa umeshajua naenda chooni, au kabla ya kufika hotelini unakuwa umeshajua kwa ile hii ni harufu ya hotelini. Kwa hiyo alipotoa mfano akasema vivyo hivyo, kama mtu maisha yako ni masafi, unajiambia utaenda mbinguni, kabla ya kwenda mbinguni kuna raha, kuna uzuri, kuna furaha, kuna amani. Kabla ya kufika mbinguni utaanza kuviona kwenye maisha yako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekifanya na amefaulu. Tunaogopa kufanya dhambi, unaogopa yani simu yangu kwa sasa siogopi kwamba itakuwa na message chafu, mchungaji akikagua ataikuta. Ninachokiogopa ni sio tu mchungaji, kwamba mimi ninapokuwa popote, mimi ni barua ya kusoma mbele na nyuma, mimi ni barua ya Kristo, nitaonekanaje? Kwa hiyo ule mfumo umenitengeneza na kutamani kila popote ambapo nitakuwa aonekane Kristo juu ya mwili wangu. Paulo anasema asijitabishe mtu yetu kujiuliza, yani asijiulize ulize, ila mwili wangu wote umepigwa chapa za Kristo. Kwa hiyo ni kitu ambacho amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa sana. Ndio maana tunaweza kusimamia Mungu katika mazingira yote, na tunamuomba Mungu, na binafsi namuomba Mungu kwamba hiyo zawadi ambayo alituomba kwamba ndio zawadi ya pekee tumpe katika mambo mengi ambayo amejaribu kufanya ili tusimame na Mungu, kwamba zawadi ya pekee ni sisi kusimama na Mungu na kubaki na Mungu katika mazingira yoyote. Basi mimi namuahidi na mimi naamini, nawaambia hivyo moyo wangu, na ninajua hivyo kwamba mimi hiyo zawadi nitampa. Yaani hiyo zawadi ya kumshika Mungu katika mazingira yoyote, mimi hiyo zawadi haitegemee sana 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 sana. Basi kwa kuwa sikutaka kufika sana huko, niendelee. Hiyo ni hoja ambayo ilikuwa inasema kwamba ukali hauwezi kumnusuru mtoto, ila mtoto unaweza kumtengenezea mazingira fulani ya urafiki ambayo yanaweza kumsaidia. Hiyo katika namna hiyo, katika hiyo hoja ya ukali, natoa mfano wa dadangu mmoja hivi, alikuwa ananisimulia yeye maisha yao walivyoishi wakiwa nyumbani, wakiwa mabinti kabla hajaolewa. Wao anasema mama yao alikuwa mkali sana. Akawa anasema wao walizaliwa wakiwa watoto 8, katika wale 8 wa kike wakawa 6, wa kiume wawili. Kwa hiyo wa kike wakawa na miili mikubwa ya kukua haraka haraka. Hata walivyokuwa wakubwa ikawa ni kama vurugu za vijana kuwatafuta huku na kule. Kwa hiyo ikabidi yeye atengeneze mfumo wa ukali kwa watoto ili waogope kufanya dhambi, yani waogope zinaa. Akawa anawaambia ole wenu mtu ambaye aje haribu usichana wake kabla hajaolewa. Anawaonya huku, anawafuata huku, anawafuatilia huku. Akisikia umesimama na kijana fulani barabarani anakuchapa bila kujua uko na. Kwa hiyo akawa anatumia njia nyingi za ukali hivyo. Anasema anawakagua kila Jumapili, anawaita njoo fulani, njoo fulani, njoo vua nguo. Amewakagua. Ukisema sijui tumbo linaniuma, akakuhisihisi ni kama utakuwa labda ni mjamzito. Kabla ya kwenda kupima ujauzito lazima akupekue aone kama umezini, kama hujazini atakupeleka hospitali. Kwa hiyo hivyo vikawafanya kujua kwamba nikizini mama akitukagua Jumapili atajua. Nikizini mama atajua. Au nikiongea na fulani akinitongoza fulani. Kwa hiyo mtu akiwatafuta au mtu akiwatongoza kuja kusemea mama fulani kwa ananitongoza, sema pumbavu, amewezaje kutongoza nini? Kwa hiyo hayo yakawafanya wao wanaogopa kufanya zinaa, ila sio kwa sababu wanajua madhara ya zinaa, au sio kwa sababu wanajua madhara ya kuzini, ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Hawajui madhara, lakini wanaogopa kufanya kwa kuogopa ukali wa mama yao. Ni kweli, sisemi kwamba ukali ni mbaya, ila ukali wowote usiokuwa na Mungu, Bwana asipoijenga nyumba, aijengae afanya kazi bure. Kwa hiyo alichokifanya yule mzazi ni kweli akafanikiwa, watoto wake wote kama sikosei wote wakawa hakuna mtu anaweza kuzini mpaka aje aolewe. Basi yule dada anasema akiwa sekondari akili yake ilikuwa inawaza, nikimaliza tu lazima niolewe, nione kuna nini. Na Kwa sababu mtoto anaogopa kufanya dhambi, sio anajua madhara yake, ila anaogopa kwa sababu anamwogopa mzazi. Yale makundi ya kuongea ongea ujinga, upumbavu, upumbavu, ni kwa hivi hivi. Wewe mama yako mkali, kweli mamangu mkali. Yaani jana kuna mtu alisemea kwa mama eti nilikuwa naongea na fulani hapa shuleni, mama amepiga, yani sirudi tena, sio nini. Hivi hivi mnapata nini nyie mnaozini? Kuna mwambia ukizini. Yaani we ukiwa na mpenzi la, yani we dada, we. Kwa hiyo yale maneno yakawa yanamuingia. Hivi ukizini inakuwaje? Ukizini mara ya kwanza utajisikia vizuri, lakini mara ya pili, lakini nini? Kwa hiyo yale yakawa yanamuingia. Yale akawa anajenga, yani anajenga ngome kwenye ufahamu wake kwamba ukizini. Kwa hiyo akili yake anamwambia kwamba hivi ikoje, yani nije nizini walau mara moja tu, mama asingekuwa anatukagua, ningezini walau mara moja tu nione kuna nini huko, na sio msema kwamba ukizini mara ya kwanza sio. Kwa hiyo hiyo ikamfanya akili yake ibaki inasubiri ukizini na kuwaje ukizini. Sio kwa sababu anaogopa zinaa, kwa sababu anajua madhara yake, ila anaiogopa zinaa kwa sababu anajua akizini mama yake atamfukuza nyumbani. Kwa hiyo samani. Kwa hiyo hicho kikamfanya awe anawaogopa vijana, anaogopa mahusiano mpaka alipomaliza shule tu akusubiri, yani hata matokeo akaona anachelewa. Haraka sana akampata mchumba akaolewa. Ameshaolewa tu anaanza kukumbuka maneno ya mama yake. Mama alikuwa anatuambia hakuna lolote, hakuna jipya lolote kwenye zinaa. Sasa hapa nini? Ni kweli nimeolewa sawa, ni kwa njia halali, lakini sasa maisha yangu inakuwaje? Matokeo yamekuja, amepata division 2. Basi hukumu ikaanzia pale, ukawa ni mwanzo wa maumivu, mwanzo wa kumchukia mume wake. Na mtu akishaweka chuki, usione wanandoa wengi wanauana, wanachinjana, wanaumizana au kufanyana vituko na matendo mengi ya kikatili. Shida inakuwa sio tu ameunguza mboga, shida sio tu amepoteza hela, ila kabla ya kupoteza hela kuna kitu kishamchukiza moyoni kwamba ila hivi ilikuwa lazima kumuoa huyo au kuolewa na huyo, mbona walinitafuta wengi, labda angekuwa yule, haya yote nisingekuwa nayapitia. Kwa hiyo ikishaanza kuingia lile wazo kwamba angekuwa yule, tayari fanya ufanyavyo. Ndio maana kila siku naongeaga kwamba hakuna tendo la ndoa, hakuna staili, hakuna namna zozote ambazo zitaweza kumtosheleza mke wako ama mme wako. Yaani hakuna, kwa sababu kama moyo wake, kama mtu amewahi kutoa ushuhuda akisema mimi nilikuwa najichua nikiwa nimelala na mke wangu, ujue hapo kama ni tendo la ndoa tayari wameshiriki, lakini bado tamaa haimwachi. Kwa sababu ni nini? Na huyo mtu amemuoa binti huyo akiwa bikira, akiwa ni msichana, sio mwanamke. Lakini kwa sababu kwenye ufahamu inabaki muda mwingine kusema kwamba ni kweli huyu nimekuta bado msichana sawa, lakini huyu mgeni sasa, huyu hajui chochote, labda angekuwa yule, ila angekuwa yule. Yakianza kuingia ile mawazo, ni moja kwa moja wewe hautaweza kumtosheleza kwa ushetani wowote, kwa namna yoyote, kwa mbinu nyingi na tendo nyingi ambazo kwa nafundishwa na wakina mama wambea wambea hao ambao hawamjui Mungu, wanajua ndoa ni tendo la ndoa linalounganisha ni zinaa, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo mwanaume au mwanamke akishaanza kuingiza hilo wazo kwamba ila napo ni haraka zangu, huyu alinichumbia siku moja tu, siku ya pili nikamkubalia, mbona ningemkubalia yule ambaye nitafuta kwa muda mrefu, labda alikuwa ananipenda sana. Akishaingiza hilo wazo, hakuna kitu chochote ambacho tutaweza kufanya atakiona kwamba ni chema. Na hilo wazo huwezi kulitoa bila Mungu. Mungu tu ndiye anatupa kumpenda mtu na kuridhia na kujua kwamba hapana, katika yote nimemkimbilia Bwana nisiaibike milele, maamuzi yangu haya sijakosea. Na kumfanya mtu yani akifanya jema ulione kwa ukubwa wake na kuona faida zake, sio unatafutiza tu kabaya kwamba ni kweli, lakini pale hapana. Kwa hiyo madhara mengi au matatizo mengi na ugomvi mwingi kwa wanandoa hauanzii tu kwa lile kosa moja ambalo amelifanya, ila yanakuwepo mengi, yanakuwepo mengi kuanzia uchumba ulivyoenda na nini na nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo huyo dada ikafika wakati akawa anamchukia mume wake, anamjibu vyovyote muda mwingine, lakini chanzo ni kwamba umeharibu maisha yangu, tayari umenizalisha, siwezi, sio tena binti, sasa ni mwanamke na majukumu ya kifamilia, siwezi kusoma tena sasa hivi, siwezi kusomeshwa tena na wazazi, mtu mwenyewe ndo hivyo, maisha yako ndo hayo, kunisomesha ni ngumu. Sasa ndoto zangu zimeishia hapa. Akiona wenzie ambao toka mapema walikuwa wazinzi wazinzi, Mpaka wakaja wakaendelea tu na shule, kaonekane kama kuna mafanikio fulani wanayo. Akili yake anaanza kujuta na kuona kwamba labda mimi ningekuwa na kumchukia mzazi wake, kwamba mama asingekuwa mkali, mimi nisingekuja kwenye ndoa kwa ajili ya kuja kuijua zinaa ikoje. Ningekuwa nimezinizini huko ningejua kwamba iko hivi, hakuna lolote. Kwa hiyo hapo nasema nini? Nasema njia ya ukali kumkaripia mtoto, njia hiyo tu haitoshi. Hiyo njia haitoshi. Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Ukali wowote, fimbo zozote na nguvu zote ambazo tutajaribu kuzitumia, ushauri wowote, bado utakuwa haufanyi lolote. Bwana asipoijenga nyumba, Bwana asipoulinda mji, aulindaye afanya kazi bure, ajengaye afanya kazi bure, na anayekesha kulinda huo mji anakesha bure kabisa. Nyingine ni mtenge na marafiki wabaya kwa kumpa faida za kutokuwa nao. Mtenge na marafiki wabaya kwa kumpa faida. Yaani mtoto usimkute na watu wengine ambao tabia zao sio nzuri, wadada au watu wazima wenye tabia za kimalaya malaya, usimtenge nao kwa kumkaripia bila kumwambia faida zake. Yaani chochote ambacho atakifanya, hoja yangu nadhani ni ile ile kwamba mtoto chochote ambacho atakifanya au utamkataza, umkataze na kumfafanua, sio kwa ukali au kwa kumruka. Wewe mtoto mjinga, mpumbavu wewe, utafikisha ngazi zako, mimi kote hizo tabia zipi sio. Hapo bado msaidii, ila unamharibu tu, unamfanya awe sugu. Kwa hiyo kama kuna tendo baya utamkataza, umkataze ukiwa unamfafanulia faida zake, kwamba mwanangu, unajua ukiishi hivi, unajua mwanangu, unajua. Ni kweli kuna wazazi wengi wanakosa ujasiri wa kuwasaidia au kuwakanya watoto wao kwa sababu wao wenyewe waliharibu maisha yao kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo anakosa ujasiri wa, lakini mimi nachokijua ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Unaweza ukatumia ujinga ule ule uliofanya wewe kumfundishia mtoto wako, lakini unaweza pia ukatumia maisha yale yale uliyoyaishi kumfundishia mtoto. Unaweza kabisa kwamba mwanangu, mimi nikiwa binti nilijiharibu, lakini nimejuta sana, hata nilipokuja kuwa mtu mzima nini. Umfafanulie faida za kila utakachomkataza. Ukimkataza marafiki wabaya, kiwepo kitu mbadala. Yani si akitoka shule mwambie usiende kuongea na kina fulani, ila umuonyeshe kitu kingine cha kufanya. Ukimkataza asiongee na kina fulani kwa sababu ya kumwambia wana tabia fulani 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 ambazo ni mbaya, kiwepo kitu kingine cha maana ambacho utamuonyesha au atakifanya hata yeye aone faida zake, yani ajue faida zake, ili hata akienda kusoma shule au akienda mbali ambapo wewe haupo, aogope kufanya kila kitu kwa sababu ya kujua kuna madhara, na sio aogope kufanya hivyo kwa sababu ya kujua mama atanipiga, mama atanichapa, mama hapana, wewe uko mbali, na siku nyingine unaweza usiwe hai ukawa umetangulia mbele za haki, huyo mtoto akaja kuishi maisha ya taabu sana, lakini ukimzoesha maisha hayo yatamfaa sana. Na la mwisho ili sasa nikomesha, ni wazazi wengi wanaharibu watoto wao kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa sababu ya kile wanachokiita ni kuimarisha ndoa. Wengi wanajua kinachounganisha ndoa ni lile tendo la ndoa, lakini kumbe sivyo, kama ambavyo nimekuwa nikifafanua katika mazingira mengi. Mtoto hawezi yani mtoto muda mwingi mtoto anaharibika kwa kuona wazazi vile unakuta wamemaliza kula, wanavyokuwa wamekaliana sebleni, wamelaliana kwenye viti, ah, mume wangu, acha bwana, acha mke wangu. Kwa hiyo mtoto anaona yale, na nimesema ni kitu cha mbali, watakaweza kuelewa hiki ni wachache, lakini jua kabisa hicho kinawaharibu watoto sana sana. Na ndio maana utakuta watoto katika mazingira mengi wanakuwa wanacheza kama ni watatu wanne, watajigawa, mimi ni baba, mimi ni mama, wao ni baba. Kakike anaanza kusema mimi mama, na watoto tunakuwepo, wewe fulani, haya tunapika, muda wa kulala umefika, muda hiki. Unakuta unaongea yale yale ambayo anaona baba yake na mama yake wanayaongea. Kwa hiyo hicho ni moja kwa moja kwamba kinawaharibu watoto sana. Na niseme kingine ambacho ni cha ndani na ni kigumu kidogo, hivyo hivyo mtakipokea. Wengine sema ni mtoto amejua wapi, ila wewe jua Mungu amenisaidia niweze kusaidia wewe. Kama kuna wanandoa wengi wamesaidika kupitia maisha yangu, basi wewe pia sio ajabu, hata kama inaweza ikawa klipu hii ndo mara ya kwanza kunisikiliza, lakini naamini kama utataka kuelewa, utafungua moyo, utanielewa. Kingine ni kile unakuta mtoto amekuwa mtu mzima, katoto kana miaka mingi mingi mingi, yani kameanza kujitambua, kanaendelea kulala na wazazi wake. Kakitoka pale unakuta haya, ninasema hayo nikiwa na ushahidi kabisa wa wazi. Unakuta mtoto akitoka pale anasema mimi jana nimeona kina baba, baba alimlalia mama sijui nini. Yaani unakuta kakishatoka pale, kanachoendelea kuja kufanya Unajiuliza watoto wanakuta wapi, wanajua wapi haya, lakini kumbe wazazi wanashindwa kutambua mchango wao kwa watoto, wanashindwa kujua kipi wafanye kiwasaidie watoto, na yani kipi tukifanya mbele za watoto kitakuwa na manufaa kwao, na kipi tukifanya mbele za watoto kitakuwa kinawabomoa na kuwaharibu. Ya mwisho nimesema mfanye mwanao kuwa rafiki yako, mfanye mwanao kuwa rafiki yako na sio adui yako. Hiyo nimeona hata kwa wengi, lakini pia hiyo ni njia ambayo mama yetu ametumia kutusaidia. Nimeona ambavyo mimi nilikuja nianza kuishi naye. Kwanza nilikuwa sitaki kuishi naye Mama Salome, Mama Mbarikiwa, nilikuwa sitaki kabisa, kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mchafu sana, sistahili, siwezi lolote. Hata nakumbuka siku ameita naongea naye, nanyosha hivi mikono miguu yangu, naona kucha ndefu chafu, yani hali mbaya. Alafu naona napiga haraka haraka jicho, naangalia za kwake safi, zimekatwa, hakuna, hazijarefuka, hazina meusi mbele, hazina uchafu, hazina. Basi hiyo kanifanya nianze kujiuliza kwamba huyu mama ni msafi, mimi siwezi kuishi naye. Lakini navyoanza kuishi naye unakuta nimekosea mengi, nimebonga mengi, sijui kufanya chochote, lakini akanifanya rafiki yake. Si unakuta umefanya kitu fulani ambacho unajua ni mistake, umekosea, lakini anapokuja kukuelekeza, akuelekezi kama adui, anakuelekeza kama rafiki kwamba najua hivi hujajua, hujui, usingejua. Lakini siku zingine ukitaka kusonga ugali unafanya hivi. Ukitaka kupika mboga ili usiunguze, unapika hivi. Sasa najikuta na mimi ni mpishi ambaye naweza nikapika chakula, wala sijafika mbali, sijaweza sana, ila naweza nikapika chakula wakala watu. Ninamshukuru Mungu sana. Na ni kupitia maisha yake, kwa namna alivyonisaidia na ndoa yao. Inafika wakati nilikuwa nasema kwamba kijana akunioa mimi atakuwa na bahati, mimi sina bahati nikija kuolewa. Ni kwa sababu pia ya maisha yao walivyoishi. Yani nilikuwa nasema hata nikikopi tu hivi hivi anavyoishi na baba, yani nikikopi tu, najua hiyo ndoa itakuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini niishie kumshukuru Mungu kwa ajili ya maamuzi haya ambayo nimekuja kuyachukua kwa ajili ya faida ya Bwana na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nayezungumza nini? Nasema kwamba wazazi ama njia bora, hizo ni njia chache ambazo nimezifafanua, njia chache ama njia bora za kuweza kumsaidia mtoto asijiingize kwenye matendo maovu ayo, kujizini, kujichua ama kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa leo niishie hapo, nitaendelea tena wakati mwingine. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri, ana heri, ana unafuu, ana uheri yule ambaye atakufa, atauawa, atateswa, atauawa, atafanyiwa ukatili vyovyote vile, lakini atateswa ama atauawa katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu na mateso yake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.